Mahusiano ya kimapenzi ni sehemu muhimu sana katika maisha ya binadamu, haijalishi ni mzee, kijana, mtoto, mlemavu au ni mzima kwa kiasi gani. Mahusiano ni kitu muhimu sana na kila mtu huwa anahitaji kuwa na mtu wa karibu ambaye anaweza akamshirikisha mambo yake mengi au hata kumpa moyo pale ambapo anajisikia vibaya. Na ni kipi ambacho kinaweza kikasababisha hayo yote? Ni mawasiliano. Katika mawasiliano tunatumia nini? Huwa tunatumia simu. Lakini simu hiyo hiyo imegeuka sasa hivi. Imekuwa ni kifaa ambacho watu wanatumia kwa ajili ya kufanya mambo mengine tofauti, au pengine ameweza kuwaletea athari ambazo ni hasi katika maisha yao. Na katika upande upi basi? Sasa hivi kumekuwa na kawaida ya watu kutumiana picha za utupu kwa madai ya kwamba picha za utupu zinadumisha pia mahusiano ya kimapenzi baina ya watu wawili. Haijalishi ni mme na mke au ni mtu na mchumba yake. Imekuwa ni kawaida sana, tukaona tuje hapa kwenye mjadala kwa siku ya leo tujadiliane kuhusiana na engo hiyo hapo. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Uncle G pamoja na Mwafrika. Kwa kuanza tu, nianze na Uncle G. Kwa upande wako unaweza ukalizungumzia vipi ili swala kwa kipindi hiki ambacho mitandao ya kijamii imechukua nafasi kubwa sana, smartphones imechukua nafasi kubwa sana, ambapo watu wanafikia hatua ya kutumiana picha za utupu, mtu na mpenzi wake. Unaliongeleaje hilo swala kwamba bila picha za utupu mahusiano hayawezi yakaendelea?
Mimi nakaa upande wa kulipinga kwa sababu mi nasema ni ushamba au ni ulimbukeni wa matumizi ya mitandao. Sioni faida ya kuona uchi wa mwenza wako kupitia picha. Nachoamini kwamba unapoanzisha mahusiano na mtu, lengo kuu linakuwa ni kuwa pamoja. Na kama ni kuwa pamoja kama mke na mume, tunatarajia kwamba hivyo vitu tutakuwa tunavishuhudia live mbashara, yani sio kuona kwa picha au kwa video, umeona? Lakini niseme hili ni tatizo, naweza nikasema niliweke upande wa matatizo ya afya ya akili. Yaani mtu anayefanya hivi anakuwa na tatizo la afya ya akili.
Ya akili.
Kwa sababu gani? Siwezi nikakwambia Christina nitumie picha zako za utupu, kwa sababu nitaziangalia, mwisho wa siku zitaniletea madhara. Kwa sababu nitakapoangalia picha yako ya utupu, manake itanipelekea msisimko ambao utanipelekea nihitaji labda kufanya moja kwa moja. Sasa ninaliweka kwenye hisia, yani kwenye hisia na uhalisia kwamba Christina huyo hapa, maungo yake yamekaa hivi, yani angekuwepo hapa ningefanya hivi, si umenielewa? Umeona, kuna imagination ambayo inakuwepo pale. Sasa nini kinazaliwa hapa? Manake kuna mtu kwa sababu ya kuziona zile picha anaweza katoka nje akaenda kumbaka mtu, anaweza akatoka nje au akaingia chooni anaanza kujichua, kwa sababu kuna picha na imagination ameshaingiza kwenye ubongo wake wa kuona yale maungo ya mwanamke au mwanaume. Sasa hili siku hizi limekuwa pana zaidi. Zamani wanaume ndo walikuwa wanaomba picha kwa wanawake, lakini siku hizi na mwanaume na mwanamke anamwomba picha mwanaume, anamwambia nitumie nione.
Ni kwa nini hadi kwa wanawake sasa imekuwa hivi?
Ndio maana nasema ni ulimbukeni na tatizo la afya ya akili. Yaani mtu wa namna hii anatakiwa achunguzwe akili yake, ana stress, yaani kichwa chake hakiko sawa. Kwa sababu kama mtu akili yako inafanya kazi vizuri kwa wakati huwezi kufanya hivyo. Lakini kwa upande mwingine mi nasema ni hatua za ukuaji. Mtamshangaa mtu mzima ukikuta anafanya kitu cha namna hii. Yaani huyu totally kabisa tatizo lake limekuwa kubwa kiasi kwamba hata kutibika itakuwa ni issue. Lakini kwa umri wa vijana, huruka, mihemko na ulimbukeni wa kutumia mitandao, mtu ameanza darasa la kwanza mpaka anamaliza form 4 hajawahi kushika simu. Basi baada ya kushika simu, moja kati ya vitu ambavyo anajifunza ni kwamba basi hapa ngoja nitumie picha. Sasa zile nyakati mara nyingi hizi nyakati za usiku zile watu wameshaongea, maongezi yameisha ya pointi za msingi. Sasa kinachofuata pale ni umelala. Nimelala.
Umevaaje? Nimevaa night dress. Hebu nitumie picha nione. Atatuma picha akionyesha ile nguo, lakini mwisho wa siku akili yake itazidi kuvurugika na kuharibika na kuendelea kuomba vya ndani na vya ndani na vya ndani. Kitu ambacho mi naona hiki sio kitu kizuri, kimeharibu kizazi chetu, tumeenda mahali ambapo sio pazuri, na ndio maana siku hizi kuna, naweza nikasema linachangia kuwa na kesi za watu ambao wameharibika kisaikolojia, hata wanapoingia kwenye mahusiano hawezi kudumu.
Ngoja kabla hujaenda huko kwenye kuharibika kisaikolojia. Tunashukuru sana. Labda ningerejea kwa Mwafrika.
Naam.
Mwafrika, kuna watu wanadai kwamba kwa madai yao kwamba kutumiana picha za ngono zinawaepusha wao, zinamwepusha mtu kuchepuka. Badala yake anakuwa tu anamfikiria yule mpenzi ambaye kamtumia hizo picha. Na mara nyingi kwa wale ambao wanakuwa na mahusiano ya mbali, kwa kigezo hiko wanadhani kwamba kinawaweka karibu. Wao unaongeleaje kwa upande huu?
Asante Christina. Nikija kwenye jibu la swali ambalo umeniuliza moja kwa moja, sidhani kama ni yani kutumiana picha za utupu kwamba zinaweza zikaongeza kitu kwenye mahusiano au kikaleta kitu fulani, kwa sababu yani let's say mimi labda mimi hapa Mwafrika niko hapa Kabanga, Ingara, Kagera, alafu mpenzi wangu labda yupo Mbeya au sijui Morogoro, sijui Dar au USA, sijui South Africa na sehemu mbalimbali.
Au nje ya nchi.
Yaani tuanze kuchati kwa video call, labda kwa kuanza kumuomba picha, naweza kusema haitosaidia kwa sababu sana sana yani itakuwa kama mnachocheana sasa kwamba wewe ushatumia vile au kashakutumia mtu kashapata miemko, mnatengeneza njia ya kutaka sasa mwenzako akachepuke, kwa sababu mwisho wa siku wewe upo mbali, upo karibu. Sasa umeshamstimulate mwenzako sasa, then what, unatengeneza kitu gani? Kwa havisaidii kabisa, yani havisaidii sana sana, vinachochea yani watu kuchepuka.
What next?
Naweza kusema hivyo kwa sababu haiwezekani mkafanya hivyo, ila pia kwa watu ambao waliopo mbali, hata ukija kwenye vitabu vya dini, hata sheria mbalimbali za nchi za nini, mimi naona nchi inafahamu mahusiano ya watu ambao wameoana, kwa sababu kisheria mimi nikimfumania, yani nakuja kwenye jinsi ya kutumia na picha kwamba ubaya wake ulivyo sasa. Mimi nimemfumania labda Jeni mimi ni mpenzi wangu, mahusiano yetu sisi ni
Online.
ya online.
Yes.
Sawa.
Umekutana Instagram
Sasa nimekuta picha ya Jeni imevuja picha yake sasa akiwa na mtu mwingine. Alafu sijafunga naye ndoa, kwao sijulikani, inanijua Facebook, Instagram na WhatsApp na sehemu nyingine. Hata sina sehemu ya kwenda kushtaki, sina kitu cha kule. Ndio maana kesi nyingi au vitu vingi ukiangalia ambavyo wasanii watu mbalimbali zikivuja picha zao za utupu mitandao ya kijamii mbalimbali, wakivujishana hizo, wenyewe wanaita connection, sijui ni za kazi, sijui ni za nini, wanajua wenyewe.
Connection.
Huoni hatua ikachukulia au wao wenyewe wakachukua hatua, kwa sababu hamna makubaliano waliokuwa nao. Lakini kingine unakuta watu, yani Christina, wewe haiwezekani upo hapa alafu mpenzi wako labda yuko sijui America, sijui wapi, mnapiga video call ukatoa nguo zote, mtu anataka aone the way una. Siku hizi kuna nini kwenye hizi simu, kuna kitu kinaitwa screen record.
Na rekodi.
Yaani unachojisahau kwamba karne tulionao ni ya digitali, anarekodi. Mwisho wa siku kumbe anataka akutumie vibaya, atakwambia sasa anataka kitu fulani. Bila akitoka huko akija huko atataka kufanya, atataka. Ndio maana wasichana wengi wanaingia hata vinyume na maumbile, kwa sababu atamwambia kama hutaki navujisha, mimi ninazo. Anakubali.
Kumkomoa.
Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwenye matukio ambayo kwenye vitendo ambavyo hawavitaki, kwa sababu kuna watu wanatumia kama advantage, lakini pia hiyo inaitwa blackmail. Lakini vile vile hata pesa, kama hutonitumia pesa au ole wako uniache, ukiniacha navujisha.
Navujisha. Lakini labda niongezee kitu kwenye point ya Mwafrika.
Umeona? Kwa mbaya sana.
Hili pia kwenye swala la mtu na mpenzi wako yuko mbali, unajirekodi video, unapiga picha au anakupigia video call.
Anakuwa nazo kule kwenye gallery yake, anazihifadhi. Lakini leo imekuwa biashara pia. Naongezea sasa kwenye point ya Mwafrika, imekuwa biashara kwamba kuna binti yuko Tanzania. Kijana labda alipata nafasi ya kusafiri kwenda nchi ya nje, anaona akipata clip kutoka Tanzania anaweza kaenda sehemu akaiuza. Leo hii sema ni vile kwamba wengine tunajikuta sio wafuatiliaji sana, lakini unaweza ukajikuta hata unapoingia kwenye hizi network za ngono, yani network zinazouza video za ngono na picha za ngono, si ajabu kukutana na mtu ambaye unamfahamu kwa njia kama hizi hizi, kwamba alikuwa na mpenzi wake, wanaaminiana, anafanyaje, anamtumia video kwa kumwamini, lakini mwisho wa siku kumbe yule mtu alikuwa kibiashara. Lakini pia kuna mwingine kwa leo hii, kwa karne hii, anaweza kawa yuko Marekani anaanzisha mahusiano na wewe, lakini sio kwamba anakupenda. Na mara nyingi ni mahusiano ambayo anaanzia kwenye magrupu, kwenye social network huko na nini, anakwambia tuma, unatuma, anakwambia ukituma labda anakutumia $10, $20, au anaweza kukutumia hata $100, lakini ile video yako wewe, yeye anaenda kuiuza pesa nyingi kuliko ile ambayo amekupa. Kwa kuna watu kama siku hizi huwa tunasikia mtu anasema mimi na duka langu la nguo sijui mimi sijui napaka kucha nini, lakini ukiangalia uchumi wake alionao ni mkubwa tofauti na ile shughuli ambayo anaifanya. Kumbe nyuma ya pazia kuna watu ambao kuna biashara inaendelea nyuma ya pazia. Yeye anachofurahia ni kupokea ile pesa, asijue madhara ya miaka ijayo, kwa sababu vile vitu vinapoingia kwenye network hizi vinaishi miaka na miaka. Yaani utavifuta kwenye akaunti, kuna watu washa download, washavipachika, wameviupload kwenye website zao. Kwa hiyo kuna watu tumejikuta wanajinyonga, wanafanya nini? Kwa hiyo alichosema Mwafrika, mimi mwenyewe nasema kiko hivyo. Kuna watu ambao wanaweza kukutumia kwa sababu anajua ameshikilia video zako. Wenyewe wahuni, vijana wale wanasema connection. Connection ya fulani bwana imevuja.
Tukianza kuzisaka tunazisaka kweli vijana.
Vijana unakuta wanazisaka connection ya fulani, connection ya fulani, connection ya fulani. Sasa imekuwa ni biashara. Kwa hiyo mimi na video za Christina mfano, lakini na video zake nitamwambia Christina, hebu nikishaona uchumi wangu hauko sawa siku hiyo, nipatie 50,000. Ah, sina. Ah, video yako ninazo. Niambie nivujishe. Sasa Christina taangalia hivi kweli? Niache kutoa 50,000 niaibike dunia nzima inione mwili wangu? Utanipa. Unayo ndani huna, utakopa, utafanya nini, utanipa hiyo pesa. Kwa wewe pia ambaye mwanzoni ulikuwa unazituma zile video unafurahia, tayari unaharibika kisaikolojia. Wengine wanajinyonga, na mambo mengine yanayofanana.
Aisee, ni kitu kipya sana kwa wewe ambao ulikuwa hujui. Kumbe unaweza ukawa upo tu unaishi, kumbe wewe ni maarufu, una trend huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wana connection zako. Aisee, ni kitu cha hatari sana. Yaani Kumbe una trend huko haujijui, una trend tu,
Watu wana connection zako.
Na watu wanapiga hela Watu wanapiga hela.
wanatumiana ma connection. Na watu wanapiga hela. Aisee, ni kitu cha kusikitisha na kinatisha kwa kweli. Sasa tunadhani ni rika lipi ambalo limeathirika zaidi na hili janga la picha za utupu?
Mimi kwa mtazamo wangu nadhani tunapozungumzia rika la watu wa miaka 18 mpaka maybe kufika miaka 35, na wengine wale tunasema wale wahovyo, wengine wanaenda mpaka miaka 40. Lakini sio rahisi kukuta wazee wa miaka mingi wakiwa kwenye hivi vitu, kwa sababu akili yao kidogo imepevuka. Lakini ukimkuta wa hivyo, ndio ile nilisema tatizo lake la akili yani limeshindikana kutibika, hilo ni gumu. Umeona? Kwa sababu mimi nimeshuhudia kuna watu ambao walika letu unaweza kukuta labda enzi zile za mashuleni, vyuoni kule na nini, wanafanya hizi mambo, wanaombana sana hizi picha, nitumie picha yeye anatumia, lakini mwisho wa siku akishapevuka akili yake ikakaa, mimi ni mtu mzima, hivi vitu ngoja niachane navyo, anaachana navyo na maisha mengine yanasonga. Ila yule aliyeathirika zaidi sasa kuacha ni vigumu. Ndo hao sasa wanaenda mpaka miaka 40 bado wanaendeleza kwa tabia. Lakini iwe ni kwa kijana, iwe ni kwa mzee, iwe ni kwa nani, hiki sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa. Dunia tulionayo ni dunia ambayo inaweka wazi vitu vingi sana. Kwa unaweza kujikuta unakatiza uhai wako, kwa sababu fikiria leo hii connection yako, utupu wako umesambazwa, baba yako kaona, mama yako kaona.
Na vinaishi vitu havifutiki.
Yaani sindo unazaa watoto, watoto wanakuuliza hivi mama kweli uko hivi? Yaani mimi nilipita hapa kweli mama? Baba, yani ndo uko hivi. Hivi fikiria mwanao ndo anakuuliza hivyo vitu.
Si ndio ile unaenda unajipa sumu, unajinyonga.
Yes.
Kwa kuna kesi nyingi siku hizi za kujinyonga.
Mm.
Hazieleweki mtu kajinyonga kwa sababu gani? Umeona? Kwa hiyo kimsingi sio vitu vizuri.
Labda kupitia hili serikali ifanye nini kwa hapo?
Mimi
Ukimalizia, maana muda unatupa mkono.
nadhani kwa upande wa serikali ni kujikita zaidi kuweka security katika hii mitandao.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu naona sasa hivi vimepungua. Mfano, sasa hivi sio rahisi kukutana na video za ngono kirahisi kama zamani. Kwa sababu zamani mtu alikuwa akiingia tu Google akisearch zile video za porn anazipata. Lakini siku hizi serikali imejitahidi kudhibiti. Kwa hiyo sasa hivi ukikutana na video za ngono zinakuwa ziko mitandao ambayo sijui niseme imewezekanaje, lakini nadhani kwa nchi zingine, yani kuna nchi hivi vitu walimeshavidhibiti kabisa na mambo yanaenda vizuri.
Mm.
Lakini kwetu Afrika bado tuna changamoto kwa sababu uwezo wa teknolojia zetu bado uko chini.
Mm.
Na kuja kuangalia biashara hizi zinaendeshwa zaidi na watu wa mataifa ambao teknolojia zao zimeendelea. Kwa hiyo tunahitaji kufanya mapinduzi makubwa kwenye teknolojia katika nchi zetu za Afrika, Tanzania, ili sasa tuweze kuendana na wakati tulionao kuweza kudhibiti vitu kama hivi. Lakini kama teknolojia itakuwa bado, vitaendelea.
Shukran sana Uncle G. Nikirejea kwako Mwafrika, labda kwa hili tumesikia athari nyingi, watu wana stress, wengine wamepoteza maisha kutokana tu na hizi athari za kutumiana picha za utupu baina ya wapenzi.
Okay.
Kwako wewe unalizungumzia vipi kwa kumalizia, lakini pia unashauri nini?
Ya, kwa kumalizia naweza kusema kwamba hizi picha kweli zimeathiri, athari ni nyingi sana kwa sababu tumeshuhudia wasanii mbalimbali.
Mm. Mm.
Yaani kwanza tunaangalia wale icon,
Celebrate.
Mm.
celebrity. Yaani wasanii mbalimbali tumeona video zao zikivuja, na mpaka leo hii ukiingia mitandaoni huko, kwa sisi vijana nadhani tunaelewana vizuri, kwenye mitandao huko mnazikuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo athari yake ni kwamba haifutiki.
Mm.
Yaani ulichokifanya kipo, hakifutiki. Yaani wewe ulifanya, mtu akavujisha, aliyevujisha kuna mtu akadownload akaichukua, akaipeleka kwenye website anayoijua yeye.
Mm. Mm.
Kuna website siku hizi zinanunua hizo. Yaani mtu anaweza kapata dola kupitia ujinga wako.
Ndio.
Yaani wewe umefanya ujinga ambao unakugharimu maisha yako, kuna mtu kapata hela za kutosha.
Na pengine hata hujui.
Hujui, asilimia kubwa hawajui kwa sababu tunawaona maisha yao bwana.
Mm.
Kama tungejua tungeona maisha yao yamebadilika.
Mm.
Yaani yani mimi sio kwamba ninataka kusema narasimisha, hapana. Yaani bora ingekuwa umepata hela wewe kuliko ulichokifanya ni cha kijinga cha kipumbavu, akikubaliki, lakini kinakuasili wewe mwenyewe.
Mm.
Alafu vile vile kuna mtu kapata hela kupitia wewe na haujui lolote na bado upo na upumbavu wako.
Kupitia
Kwa hiyo ni kitu kibaya. Cha kushauri sasa, ninachoshauri nikiwa namalizia ni kwamba ukiona wewe mwanamke, ukiona una chati na mwanamume anaanza kukuomba picha za sehemu zako za siri, yani ni heri ukavunja hayo mahusiano, kwa sababu huyu
Mm. Mm. Mm.
Hawezi kukuoa.
hakutakii mema na hawezi kukuoa.
Kwanza hawezi kukuoa.
Mm.
Na kuna swali nataka ulijiulize, ameona za wangapi?
Mm.
Yaani wangapi anawafanyia hivi? Na yupo na nani anafanya hivi?
Mm.
Kwa sababu mwingine anaweza anaomba picha zako, anakaa anaambia uona bwana fulani, ona
Anaonyesha washikaji zake.
Mm.
nani nzuri sijui nini hivi.
Ana kipele hapa.
Yaani ushapotea, yani tayari ushapoteza utu wako tayari.
Ndiyo.
Kwa hiyo sio nzuri. Lakini kingine nashauri kwa vijana pia wa kiume tuache hizi tabia, kwa sababu ndio maana siku hizi umesikia watu wana matatizo ya nguvu za kiume. Sio kwa sababu alizaliwa hana.
Mm.
Amezaliwa yuko kijana mzuri, wazazi wake walimlea vizuri, walimtunza kuhakikisha mtoto wao anakuwa mwanamume lijali, katimia.
Mm.
Tabia.
Hata akiwa na mkewe basi hawasumbuani mambo ya kuchepuka chepuka, sijui mwanamke anaenda kwingine, yeye anakuwa na nguvu. Hata kama kwa wale ndugu zangu mimi Waislamu, anaweza kaoa wanawake hata wanne kama Haji Manara pale, wanawake na akawamudu wote.
Na akawamudu.
Lakini siku hizi unasikia kesi nyingi za nguvu za kiume kwa sababu mtu ana smartphone, kashaomba sana picha za utupu, anaishia kuangalia, kisha kutana naye Facebook wapi, kashaangalia connection, kaomba za kutosha, kashaingia kwenye picha hizo ambazo ukikuta huku kwenye nyumba zetu ex bomoa, kasha Changalia sana, kasharibikiwa kisaikolojia.
Mm.
Na madhara yake, kwa kumalizia tu, nilikuwa nimelisahau, maana nimetoa nini cha kufanya kwamba waache.
Mm.
Madhara yake mengine, hata akioa huyo mtu, yaani kabla hajaingia kwenye tendo na mkewe, lazima atafute chobingo akaangalie hicho alichokuwa anaendelea kukiangalia, kwa sababu unakuwa chronic.
Mm. Mm.
Ni kilevi.
Haina tofauti na mtu anayetumia madawa ya kulevya. Yaani lazima akaangalie huko chobingo akafanya, alafu ndo arudi amalizane na mke wake. Kwa hiyo nguvu za kiume zinaisha, ndo madhara yake ndo hayo.
Shukran sana Mwafrika. Aisee, wameongea mambo mengi mpaka nimehisi kusisimka. Aisee, inatisha na hili tatizo nilipo sana especially kwa vijana. Limeathiri vijana wengi kujisemea Mwafrika wengine yani wamekuwa kama yani ni waathirika wa madawa ya kulevya, hawezi kuacha hicho kitu. Kikweli inabidi watu waache hivi vitu, si vizuri, vinaweza vikakuharibia mfumo wako wote wa maisha. Kusema kweli. Ulikuwa nami Christina Mwafrika pamoja na Nkojitu, kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutokea hapa Simamia TV.